Au pindu ni aina ya shairi ambapo utao, yaani kipande cha pili cha mshororo, haswa ule wa kibwagizo, hutumiwa kuandika au kuanzishia mshororo unaofuata. Hili hapa ni shairi la aina ama lililo katika bahari ya pindu. Pindu pia huitwa nyoka kwa maana unapata linapindapinda ukiangalia, kwa maana neno la mwisho linatangulia katika ubeti unaofuata. Tulisome shairi hili. Mbiu naipuliza, naipulizia. Mbiu naipulizia kwa hapa na wang'ambo, kwani ngoja mesikia inaumiza matumbo. Yafaa jitahadharia, maisha yasende kombo. Maisha yasende kombo, kututoa yetu ari, zingatia mambo, wetu walezi mkiri. Kuwa wana kwa viambo, huwa baraka na heri, watunzeni na maumbo, msijezushe hatari, msijeshushe hatari. Na nyingi hizi zahama, wazazi haya si siri, mawi mnayoandamana. Twaeleza kwa uzuri, matendo ya tuuma, watoto tunayo mori, ni lini mtajakoma? Ni lini mtajakoma? Na pombe zisizo halali, sio baba, sio mama, mbona nyi hamtajali? Mwaja nzi, twasema, mwatuacha bila hali, hangaiko wacha nyuma. Kwani hamuoni hili? Kwani hamuoni hili? Kila saa mwapigana, nyumbani hizo hatulali, jehenamu tumeona, mwatusumbua akili, twaumia tena sana. Acheni na ukatili, kwani upendo hamna. Kwani upendo hamna, kama mbwa mwatuchapa, mwatuchoma sisi wana, mioyo yetu yatupapa. Pa kujificha hatuna, tumebaki tukitapa. Maisha hamu hayana, tumevunjwa na mifupa. Tumevunjwa na mifupa, hata leo uke wetu, mwatubaka na kuwapa. Kutung'ata nyi majitu, maisha hatujakopa, fahamu mkosa utu, hayo makeke na pupa, mtakoma utukumu, mtakoma utukutu, na kutumia mikiki, na tabia zenye kutu, tumechoka nayo chuki, hatutakubali katu, kutendewa yenye siki, serikali fanya kitu, kwani nasi tuna haki. Naona kwamba nafsi nini anaweza kuwa ni mtoto wa wazazi ambao wanashinda wakipigana, na anadhamiria kwamba serikali iweze kuwapa haki. Maswali, eleza dhamira ya mtunzi wa shairi hili, ana lengo lipi? Swali lingine hapa tunaona kwamba lengo lake lilikuwa ni kukashifu tendo la wazazi kupigana na hata kutumia pombe bila kuwahurumia. Haya, fafanua tamathali nne za usemi zilizotumiwa katika shairi hili. Kuna kutung'ata nyi majitu. Majitu pale imetumika kama ishara ama jazanda ya kuonyesha kwamba ni watu wanaojiona kwamba wana nguvu zaidi. Pia kuna tashbihi, kwa mfano mwafaj, hapo kama nzi twasema. Pia kuna maswali balaha, ni lini mtajakoma na pombe zisizo halali. Yasiende kombo ni nahau kumaanisha yasiende vibaya au mrama. Tuna taswira kwa mfano huu beti. Kwani hamuoni hili, kila saa mwapigana, nyumbani hizo hatulali, jehenamu tumeona, mwatusumbua akili, twaumia tena sana. Kuna jehanamu. Neno jehanamu linatumika kutuonyesha kwamba Yanayotendeka kule hayavutii. Nafsi nini katika shairi hili? Tunamuona kwamba ni mke anasema tumevunjwa na mifupa, hata leo uke wetu mwatubaka na kuapa kutung'ata nyie majitu. Na pia nilikuwa nimeshafika kusema tayari mtoto wa wengine. Pia eleza bahari nne zinazowakilishwa katika shairi hili. Tumepata Pindu, pia kuna tarbia kwa sababu ina mishororo minne kwa kila beti. Hebu tuhesabu: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 na 6. Pia ni shairi ambalo lina mizani 16, kumaanisha kwamba ni la aina ya mtiririko. Hivyo unaweza kueleza bahari zinazotokana na shairi hilo. Andika ubeti wa nne kwa lugha nathari. Ubeti wa nne ni huu: 1, 2, 3, 4. Huu unaambiwa uandike katika lugha nathari, so utaandika katika lugha ya kimjazo. Eleza maudhui matatu yanayojitokeza katika shairi hili. Labda kuna matumizi ya pombe na athari yake, kuna ukosefu wa haki, kuna uovu kama vile kubakwa. Alafu pia kuna mgogoro wa kindoa ambapo watu hawawezi kulala kwa sababu watu wanauana na athari yake kwa watoto. Alafu swali la mwisho, huku ukitoa mfano, taja mfano mmoja wa uhuru wa mshairi ambao umetumiwa katika shairi hili. Matumizi ya lugha mkato na limeweza kwa kutumia kwa mfano hii: kwani ngoja mesikia inaumiza matumbo. Na tunajua inafaa kuwa ngoja ngoja huumiza masikio. Hivyo mmesikia, kwani ngoja mmesikia, kuna imeweza kuachwa pale, hivyo ni kuna uinkisari. Pia tuna tabdila, kwa mfano matendoyo, kwa maana ya matendo hayo ya tuhuma, hivyo matendoyo ni tabdila, umeweza kubadili muundo wa neno lile. Na mazda, kwa mfano nyumbanizo hatulali, jehanamu tumeona, watusumbua akili twaumia tena sana. Hivyo kuna nyumbanizo hatulali. Pia kuna ule ukatili, kwani upendo hamna. Natumai hadi hapo umeweza kujifunza. Unaweza kutafuta ikiwa kuna utohozi, udondoshaji wa maneno, ikiwa kuna kuchanganya ndimi, msamiati wa kikale. Na naweza kuangalia pia kama kuna lahaja za Kiswahili kutumika. Je, kuna tabdila, kuna inkisari, kuna mazda na kadhalika. Ndio wakati mwingine, kwa heri.